Sodakta mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu kuwa ubuheri wa afya mahali popote ambapo ulipo. Karibu katika taarifa zetu za Undugu Matukio leo hii ikiwa ni tarehe 10 mwezi Novemba mwaka wa 2024. Mimi naitwa Victor Kayanda, niko naye sambamba Caroline Nyambura akiwa upande wa pili wa lugha ya ishara. Kama ilivyo ada, tuanze na vidokezo. Viongozi wa kisiasa wafurika makanisani huku siasa zikiendelea kushamiri katika maeneo ya kuabudu.
Transformation, because I committed to the people of this region that we are going to transform our sugar sector. And that transformation is underway. We are going to make sure all the remaining sugar companies, we're going to have new management.
Waumini wa kanisa la Redeemed Gospel eneo la Miritini walazimika kufanyia ibada nje baada ya kutimuliwa na mwekezaji wa kibinafsi.
We cannot come because of disputes we have over land to evict people so mercilessly armed. We are not a people of war. We preach the gospel of peace, and this gospel is unstoppable.
Wazazi waliojaliwa na watoto wanaoishi na ulemavu waraiwa kuhakikisha wanapata elimu bora.
Watoto hawa wakati mwingi wanatengwa kwa sababu watu wanaona ni kama sio kama wale watoto wao wengine wako nyumbani. Kwa hivyo ni ombi letu sisi kama wazazi muweze kuwakubali.
Wadau wa kongamana ukanda wa Magharibi kujadili kuhusu jinsi ya kuimarisha Kiswahili kuwa lugha yenye matumizi mapana nchini.
Fasihi inaweza ikawajenga vijana kwa namna mbalimbali katika ngazi ya mtu binafsi, kwa sababu katika kusoma kazi mbali za fasihi unapanua maarifa yako, unaelewa mengi kuhusu jamii.
Na kukumbusha mtazamaji kuwa taarifa hizi unaweza pia kuzipata mbashara katika mtandao wetu wa kijamii kwa maana ya Facebook, pasi na kusahau kutuma ujumbe mfupi katika nambari ya simu ya 0782705705, nami nitakuwa nayashughulikia kadri muda unavyosonga. Tuanze. Rais William Ruto ametoa wito kwa Wakenya akiwahimiza kujisajili katika mamlaka ya afya ya SHA, akisisitiza kuwa mpango huo wa afya ambao haujapokelewa vyema na baadhi ya Wakenya utasaidia serikali katika kuboresha huduma za afya nchini. Mwanahabari wetu James Mwangi anatuarifu.
Katika ibada ya kanisa la Ekambuli eneo la Khwisero katika kaunti ya Kakamega, Rais William Ruto aliandamana na viongozi mbalimbali nchini ikiwemo mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi kuhudhuria ibada husika. Akizungumza katika ibada hiyo, Rais William Ruto amewaomba Wakenya kuendelea kujisajili kwa bima ya afya ya jamii ya SHA, akidokeza kuwa ni kupitia wananchi kujisajili kwenye mpango huo ndiposa serikali itaweza kupanga rasilimali zilizopo katika sekta hiyo ili kuhakikisha kila mwananchi anapata huduma bora za afya.
Tumesema Kenya hii tunataka kuweka usawa. Mtu mwenye ako na uwezo na mwenye asiwe na uwezo, hakuna mtu anaenda kutafuta ugonjwa.
Rais Ruto amesifia bima hiyo ya afya akidokeza kuwa kupitia bima hiyo mwananchi wa kawaida ana nafasi ya kupata matibabu ya magonjwa sugu ambayo hayakuwa yanafadhiliwa na mfumo wa awali wa matibabu, usemi ulioungwa mkono na Waziri wa Afya Deborah Barasa, akiongeza kuwa amezuru hospitali mbalimbali nchini na kutathmini kuwa mfumo huu mpya ni bora ukilinganishwa na mfumo wa awali.
Faida ya kujisajili, number one, utatusaidia kujua hapa Ekambuli tuko na wananchi wangapi, ndio tuweze kupanga madawa ambayo itakuja Ekambuli, ndio tuweze kupanga vifaa ya kutibu yenye inakuja Ekambuli, ndio tujue pia nurses, clinical officers, daktari watakuwa wangapi.
Wakati huo huo, Rais ameendelea kutetea azma yake ya kuwainua wananchi Kupitia miradi mbalimbali hasa katika sekta ya kilimo, akidokeza kuwa kupitia uongozi wake bei ya bidhaa katika sekta hiyo ikiwemo bei ya mbolea na mbegu imepungua na kupea mkulima nafasi mwafaka ya kupata faida zaidi.
Kuna mwongozo mpya kwa mambo ya kilimo ya sukari. Mambo manne ni ya muhimu kwa kilimo ya sukari, wacha niseme. Ya kwanza ni kuhakikisha kwamba we have a new legislation that will underpin our program and our transformation of the sugar industry. Number two ni kuhakikisha kwamba mbolea inafikia wananchi wengi, ndio mapato iongezeke mashambani.
Rais aidha amewarai viongozi wote waliochaguliwa kushirikiana katika kuendeleza miradi mbalimbali ya maendeleo na zaidi kuzingatia kuunganisha Wakenya, usemi ulioungwa mkono na viongozi mbalimbali ikiwemo Waziri Mkuu Musalia Mudavadi.
Mheshimiwa William Ruto ameweka siasa mbali, amekuja pamoja na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. He has to reach out to everybody, awalete karibu, tukae pamoja kama taifa.
James Mwangi, Undugu TV.
Kutoka ukanda wa magharibi tuelekee ukanda wa pwani, mtazamaji. Naye naibu rais Kithure Kindiki amesema kuwa hali ya kiuchumi nchini imeimarika zaidi ya ilivyokuwa mwaka wa 2022 wakati serikali ya Kenya Kwanza ikichukua hatamu za uongozi. Akizungumza alipohudhuria ibada ya shukrani kwa ajili ya mwakilishi wa wanawake kaunti ya Taita Taveta Lydia Haika, Kindiki amesema mfumuko wa bei sasa uko kwenye kiwango cha asilimia 2.7, kiwango cha chini zaidi katika kipindi cha miaka 17. Amesisitiza kuwa hayo ni matokeo ya juhudi kubwa, kazi bora na sera za mageuzi ya kiuchumi zilizoanzishwa na Rais William Ruto ambazo sasa zimeanza kuzaa matunda nchini.
Bei ya vyakula muhimu kama unga wa mahindi dukani, ulikuwa unanunua unga na shilingi 250 kwa paketi ya kilo 2. Leo hii kupitia juhudi na maombi na bidii ya rais na wale ambao wanamsaidia katika serikali, leo hii bei ya unga imetoka 250 imefika shilingi 100. Vile rais ametushauri tuwe watu wa kuvumiliana, tuwe watu wa kupendana na tujue mahali Mkenya yoyote yupo ako na haki ya kuheshimiwa na kuhudumiwa na kusaidiwa na serikali yake na kujisikia yeye ni mmoja wetu.
Naibu wa rais angesema twende pale kwetu Mbeere ama twende pale kwetu Tharaka Nithi tutoe shukrani, mimi singekuwa na furaha juu yeye tukiwa kona ile ingine ya dunia tumeamua na tumesema ya kwamba he no longer belong to the people of Mount Kenya, to the people of Mount Kenya East, to the people of Tharaka Nithi, to the people of Embu County. He belong to the people of the Republic of Kenya. Na tunataka kuona Mheshimiwa Naibu wa Rais akitembea kona zote za Kenya hii.
Kama viongozi wa Taita Taveta, sisi tunafurahia muungano wa nchi yetu, tunamfurahia rais wetu anapoendelea kuunganisha nchi. Tunakuunga mkono Mheshimiwa Deputy President. Anytime you come to Taita Taveta, this is your home.
Tunaondokana na taarifa hiyo ya naibu rais. Sasa tuangazie hii ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ambaye amesema kuwa hana kinyongo na mtu yoyote ikiwemo wapinzani wake wa kisiasa kufuatia kubanduliwa kwake afisini. Gachagua ambaye amezungumza alipohudhuria ibada ya Jumapili kanisani Kahawa West, kaunti ya Nairobi, amewasihi Wakenya kuendelea kuzingatia amani licha ya matukio ya hivi karibuni ya kisiasa ambayo yalisababisha kuondolewa kwake kama naibu rais.
Please, tunauliza tu kwa heshima ya kwamba kazi ambaye Rigathi Gachagua alifanya Ya kupigana na pombe haramu na madawa za kulevya, akisaidiana na mke wake ya kuwasaidia wale watoto wamezidiwa, hata kama hatuko ofisi, itakuwa heshima kwa Wakenya hiyo kazi iendelee. Tusikubali hiyo pombe irudi, tusikubali madawa irudi, kwa sababu hawa ni watoto wa Kenya na ni kesho yetu, na hao vijana ndio tegemeo letu. Hiyo tunaomba tu kwa heshima kwa serikali yetu tukufu ya kwamba hii pombe isikubaliwe kurudi, kwa sababu ni kazi mingi sana tulifanya kwa miaka 2 kupigana na hiyo pombe haramu, na itakuwa ni jambo la aibu ikiwa hiyo pombe itarudi, kwa sababu sisi hatuko pale ofisini.
Tusonge mbele mtazamaji, na kanisa la ABC Mtituni kwa ushirikiano na washirika wake wa kikundi cha Kuweta na Kwika limeandaa hafla ya kuchangisha tunu baada ya ibada ya Jumapili iliyoongozwa na Reverend Peter Kioko anayesimamia Mtituni Sub-Pastorate. Lengo kuu la kuanzisha kikundi hiki kikiwa ni kujenga kanisa katika eneo la Mwanza nchini Tanzania, lakini baadaye kikatamba kwa ajili ya kuwezesha wanachama wake kukamilisha mchango wa Krismasi. Kikundi hiki kinajumuisha wanachama kadhaa, kinaongozwa na Deacon Ndangili Kimondio na mwandishi wake Deacon Mtuku Mtie. Leo hii kikitembelea kanisa la ABC Mtituni na kusaidia kuchangisha zaidi ya 80,000. Mwanahabari wetu Fred Wambua na taarifa kamili. Viongozi wa kanisa la Redeemed Gospel eneo la Miritini, kaunti ya Mombasa, wanalalamikia kutimuliwa kutoka kwenye jengo lao la kanisa mapema wiki hii na mwekezaji wa kibinafsi anayedai kumiliki ekari 1 ya ardhi ambayo walikuwa wakitumia, wakiongozwa na mchungaji Cyrus Kazungu na Shemasi Isaac Achondu. Wakizungumza na wanahabari walipofanyia ibada asubuhi ya leo, viongozi hao wamesisitiza kwamba wahuni walivamia kanisa hilo na kutupa mali yao licha ya kuwepo agizo la mahakama kuzuia wao kuhamishwa katika ardhi hiyo. Wametoa wito kwa mamlaka husika za ardhi na Rais William Ruto kuingilia kati na kuwasaidia.
What we witnessed here on Monday should not happen in a school institution, in a church, or in a mosque. We cannot come because of disputes we have over land to evict people so mercilessly armed. We are not a people of war. We preach the gospel of peace, and this gospel is unstoppable. We shall preach it until Jesus Christ comes. So we have to acknowledge this. We are asking the National Land Commission, if this thing was a scheme and surveys were done, what made the overall survey to stop? Who compromised the process? And how did this one person now become the overall owner of the entire land that was schemed to help squatters? The church is here to serve a variety of population, including those squatters who are meant to stay there.
Walifanya survey mpaka wakafika kwa jirani pale. Hapo kwa jirani wakapeana title. Wakasurvey. Wakataka kuenda, wakasema huko kwingine tutakuja kumalizia. Kwa hivyo sisi kwa sababu ndio wanafanya tukamwambia sawa tuwasubiri. So walivyoenda wakaenda kabisa. So walivyoenda kabisa ndo tukapata huyu bwana sasa akitokea kwamba anadai ni kwake. Sisi tukangojea kwamba tunakuja kufanyiwa survey, baadaye tunaambiwa kuna title iko pale. So ilikuwa kitu kigumu ambacho hakieleweki. Yule anaweza kuelewa hili jambo kwa undani ni watu wa lands katika wakati ule, yule ofisa wa lands wa Coast wa hapa Mombasa. Anaweza kuelewa, anaelewa kile alichofanya hapa kwa hii shamba. Na mimi nilienda kule juu nikafanya search, hakukuwa na survey yoyote imefanywa kati shamba.
Kutoka kaunti ya Mombasa sasa turejee kaunti ya Machakos ambapo gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti ametoa wito kwa serikali kuu Kuharakisha usambazaji wa fedha kuelekea katika kaunti ama katika serikali za kaunti. Akizungumza na wanahabari baada ya misa maalum ya kuadhimisha mkutano wa kila mwaka wa chama cha wanawake wa Kikatoliki eneo la Katoloni, kaunti ya Machakos, Gavana Ndeti amedokeza kuwa kucheleweshwa kwa utoaji wa fedha za kaunti kutoka kwa serikali kuu kunalemaza shughuli katika serikali za kaunti kama vile kulipa mishahara za wafanyikazi wa kaunti.
We have a lot of problem of cash crunch. You know, this is our third month without getting money as a county government. We are just asking the national government to really see what they can do, because we cannot continue like that. You know, there are some counties where you have people that have not been paid salaries for 4 months, and we cannot continue that way. So we are really asking the national government to see what they can do to ensure that we get some money. It's affecting because, like now, even like for me in my county, if I'm paying salary, I'm just paying the basic. There are some counties who do not have even money to pay salaries. And sometimes I survive a bit on my own source revenue. At least the bank can see there's some cash flow in my account. Maybe that's why I get an OD. So we are just asking the national government, watume pesa huku mashinani. Shida imekuwa mingi.
Na taarifa hiyo yake Gavana Wavinya Ndeti ndio inatoa fursa ya kuchukua pumziko fupi, japo nakusihi usiondoke, manake yapo mengi ambayo tutakuwa tunaangazia hivi punde.
Wanasema kuwa elimu ndio ufunguo wa maisha.
I run to school just because of education. Education is the key to success.
Kiu cha elimu kimewalazimu wadau kujitokeza kuimarisha sekta hiyo.
Nataka nihakikishe ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata masomo.
Masomo wapewe. Ni kwa nini? Tunataka kuinua maisha na tunataka kuempower especially the youth. Wawe empowered with skills.
There will be no child who will lack school.
Lakini je, hatma ya wataalamu hawa wanaofuzu ni ipi?
We want to become innovative. We want to become creative.
Ungana nasi kila siku ya Ijumaa katika Undugu Leo na Undugu Matukio, ufahamu yote yanayohusu elimu humu nchini.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale, utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha asilimia 30 na asilimia 70 tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee kukupasha. Na kanisa la ABC Mutituni kwa ushirikiano na washirika wake wa kikundi cha Kuweta na Kwika Limeandaa hafla ya kuchangisha tunu ya Krismasi baada ya ibada ya Jumapili iliyoongozwa na Reverend Peter Kioko anayesimamia Mtituni Sub-Pastorate. Lengo la kuanzishwa kwa kikundi hiki kilikuwa kujenga kanisa katika eneo la Mwanza nchini Tanzania, lakini baadaye kikatamba kwa ajili ya kuwezesha wanachama wake kukamilisha mchango wa Krismasi. Kikundi hiki kinachojumuisha wanachama kadhaa kinaongozwa na Deacon Ndangili Kimondio na mwandishi wake Deacon Mutuku Mutie. Leo hii kimetembelea kanisa la ABC Mtituni na kusaidia kuchangisha zaidi ya 80,000. Mwanahabari wetu Fred Wambua na kina cha taarifa hiyo.
Kwa kiasi kikubwa kanisa la ABC limejiweka kipaumbele katika kuhakikisha kuwa uchangishaji wa sadaka tunu ya Krismasi unafanikiwa pakubwa. Katika ibada ya Jumapili iliyofanyika katika kanisa la ABC Mutituni, kaunti ya Machakos, na iliongozwa na Reverend Peter Kioko, nyimbo za kufana zikitawala hafla hiyo. Ni ibada pia iliyojumuisha uchangishaji wa sadaka tunu ya Krismasi almaarufu Boston, ikijumuisha washiriki na pia kikundi cha kuweta na kuika kinachoongozwa na Deacon Ndangili Kimondio na pia Deacon Mutuku Mutie na wanachama wengine. Kikundi hiki kilianzishwa kwa lengo la kulijenga kanisa katika eneo la Mwanza, Tanzania, lakini baadaye kikatamba na kuwa na lengo lingine la kuwezesha ushirikiano wa pamoja na kuwezesha wanachama kupitia mchango wa Krismasi.
Na mimi na madikoni wengine wane ambao wawili ni marehemu, tukawa na maono ya kwamba tuwe na kanisa kule Mwanza, nikiwa kama mwenyekiti wa Tanzania. Na tulipojenga kanisa lilipoisha, tukasema hatutaishia hapo, tuwe na kikundi cha kuendeleza kazi ya Mungu. Na mimi na Dikoni Mailo, Dikoni Matenge, tukaanza kikundi hiki. Tukakiita kikundi cha kuchangia Christmas. Tuwe tunazunguka na kujua kwa kila memba kazi yake ni kutenda kazi ya Mungu kupitia kwa Christmas.
Mkono mmoja hauwezi kuua chawa, ndiyo kauli yake mwenyekiti wa kikundi hiki, akisema kuwa kikundi hiki kina uwezo wa kuchangisha nusu ya mgao wa kanisa wanayoitembelea, akiongeza kuwa hakuna yeyote anayezuiwa kujiunga, bora anaifahamu mikakati yake.
Hiki kikundi kinasaidia mno, maana kinapoingia kina uwezo wa kutoa hata karibu nusu yake. Inaonekana kwamba kanisa itatoa nusu ligi nyingine. Kwa hivyo kina maana mno, maana kiungo kikubwa katika kueneza neno la Mungu katika kanisa letu. Sisi hatuna upinzani yeyote yule ambaye anahitaji kuingia na ajiunge nasi anaruhusiwa.
Wanachama hawa wanasema kuwa wanapania kuhakikisha kuwa kikundi hiki kinanawiri hata kwa wajukuu wake kwa kumaliza bajeti ya kanisa, kikiwapa nafasi ya kuendeleza maendeleo ya kanisa kwa ujumla.
Sisi tuliseek authority kutoka kwa ABC headquarters tuweze kuruhusiwa mbali na kutenda hiyo kazi ya Mungu, tuwe tukitembeleana. Kama leo wamekuja kwangu, niko na raha sana sababu ya kazi ile wanakuja kutenda ya Mungu, na imekuwa kiwango kikubwa vile chairman wangu amesema ya kusaidia kanisa mingi ambaye hazina uwezo na zimegawiwa hiyo pesa za budget, na tunakuja tunawasupport ndio waweze kufanya development zingine, sababu tukisha clear hiyo budget ya Christmas boosting au Wiseman Ministry, tukishawasaidia watakuwa na nafasi ya kufanya zile development zingine katika hiyo particular church.
Kama saa hii tumemeet targets za budget, pia tumemeet targets za Christmas, pia hata kama ni development kwa kanisa tuendelee kufanya hiyo.
Somo la leo ni kuhakikisha kuwa kama Wakristo tunawajibika jinsi tunavyopania kugawa urithi wetu na jinsi ya kuutunza tukiraiwa kutoeneza tamaa. Fredrick Wambua, Undugu TV.
Wanafunzi wa Kiswahili na wadau mbalimbali Afrika Mashariki kutoka vyuo vikuu zaidi ya 35 hapa nchini wamekongamana ukanda wa Magharibi katika Chuo Kikuu cha Kibabii, kaunti ya Bungoma, kwa ajili ya kujadili kuhusu jinsi ya kuimarisha Kiswahili kuwa lugha yenye matumizi mapana nchini. Kati ya masuala muhimu yaliyoangaziwa katika kongamano hilo ni pamoja na kuimarisha fasihi kwa ustawi wa vijana. Wataalam waliozungumza katika kongamano hilo wakiweka wazi kuwa fasihi ina umuhimu mkubwa katika maisha ya kila mmoja na katika maisha ya jamii kwa ujumla. Immaculate Karemi anatuarifu.
Wadau wanaohusisha wasomi wa Kiswahili, walimu, vyombo vya habari, wachapishaji na wanafunzi kutoka zaidi ya vyuo vikuu 35 nchini walikongamana eneo la Magharibi na hasa katika Chuo Kikuu cha Kibabii, kaunti ya Bungoma, ili kujadili kuhusu jinsi ya kukikuza Kiswahili hapa nchini. Dr. Sheila Odeara Simwa, ambaye ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Laikipia, anakiri kuwa madhumuni ya kongamano hilo, sawa na makongamano mengine nchini, ni kuwalea wanafunzi walio katika chama cha wanafunzi wa Kiswahili Afrika Mashariki cha Kawama ili kuwafanya wataalam wa lugha adhimu ya Kiswahili. Amesema kongamano hilo limeandaliwa ili kuzungumzia fasihi kwa ustawi wa vijana.
Mimi ni mlezi wa Chawakama Kenya. Chawakama ni chama cha wanafunzi wa Kiswahili Afrika Mashariki na hili ni tawi la Kenya. Hawa wanafunzi jukumu lao kuu ni kukikuza Kiswahili na kauli mbiu yao ni Kiswahili kwa maendeleo endelevu. Hivi leo wameandaa kongamano ambayo inazungumzia kuhusu fasihi kwa ustawi wa vijana.
Wakieleza baadhi ya umuhimu wa kongamano hilo, wamesema kuwa ni kongamano la kubadilishana maarifa kati ya wanafunzi wa vyuo vikuu tofauti, kwani watu tofauti wana ujuzi tofauti. Aidha, wamesema kuwa kukuza fasihi ni njia mojawapo ya wanafunzi hao kupanua maarifa kuhusu masuala mbalimbali katika jamii na mengine ambayo yanaweza kusaidia katika kukuza taifa.
Kituo hiki kimsingi ni kitovu cha utafiti katika masuala ya lugha na utamaduni. Na tunapozungumzia lugha, tunazungumzia lugha zote, lugha ya Kiswahili, lugha zetu za kiasili, pamoja na lugha za kigeni kama vile Kiingereza, Kijerumani na Kichina. Tuna mipango ya kuanzisha ushirika na wale wenzetu kutoka nje. Shughuli hii ya leo ni muhimu hapa kwetu kwa sababu nilivyotaja awali, hapa kwetu ni mahali ambapo tumepatia kipaumbele masuala ya lugha.
Kulingana na kaimu mkurugenzi wa kituo cha taaluma za lugha na utamaduni katika Chuo Kikuu cha Kibabii, Dr. Eric Walela Wamalwa, chuo hicho kinajihusisha katika utafiti wa lugha, hivyo basi akisema kuwa kongamano hilo ni muhimu zaidi kwao na kwa tanzia ya lugha kwa ujumla.
Mara nyingi wanapokuwa kila sema wanafunzi katika vyuo vyao mbalimbali, unaweza ukawa unafikiri kwamba nyie ndio mnajua kila kitu, sio kwamba nyie kila kitu kiko sawa. Kumbe kuna baadhi ya vyuo ambavyo pia vina mambo mazuri ya kuweza kuwafunza. Wanapokuwa pamoja, tunawaandaa kuwa wataalamu wa baadaye. Kuhusu fasihi, kweli ni kwamba fasihi inaweza ikawajenga vijana kwa namna mbalimbali katika ngazi ya mtu binafsi, kwa sababu katika kusoma kazi mbali za fasihi unapanua maarifa yako, unaelewa mengi kuhusu jamii. Wakati huo huo, fasihi hiyo inamulika masuala ambayo ni muhimu katika ujenzi wa taifa. Tutoe mfano wa suala la mazingira.
Taifa la Kenya halijakuwa na sera ya lugha ya Kiswahili licha ya kutambuliwa katika katiba ya mwaka wa 2010, na ni kupitia makongamano kama haya ndiposa itaweza kutoa mchango wake katika maenezi ya
kukua na kusambaa kote.
Immaculate Karimi, makala ya Undugu Jamii.
Viongozi wa shirika la Orion Community Center eneo la Kandara, kaunti ya Murang'a, wamewahimiza wazazi waliojaliwa na watoto wanaoishi na ulemavu kuwakubali jinsi walivyo, kuwapenda na kuwaelimisha ili waweze kujitegemea katika siku zao za usoni. Viongozi hao aidha wamekemea vikali hulka ya kuwatenga watoto hao na unyanyapaa kutoka kwa jamii. Wameomba usaidizi wa kifedha kutoka kwa jamii, wahisani na serikali ili kuhakikisha haki za watoto hao zimetimizwa, kwani wana vipaji kama watoto wengine.
Watoto hawa wakati mwingi wanatengwa kwa sababu watu wanaona ni kama sio kama wale watoto wao wengine wako nyumbani. Kwa hivyo ni ombi letu sisi kama wazazi muweze kuwakubali ili nao waweze kukua kama watoto wengine.
Miaka 10 mpaka miaka 12 foundation level 3, miaka 12 mpaka miaka 24 pre-vocational level. Hao watoto kazi yetu ni kuwasaidia ndio waweze kukua independent kwa maisha yao.
Tunatafuta kati ya milioni 5 na milioni 6 ili tuweze kununua basi ambayo at least iko disability friendly. Na tunaalika wazazi ambao wako na watoto nyumbani ambao wako na ulemavu, usifiche mtoto wako, kwa sababu ukimficha basi utakuwa unaendelea kuumia moyoni mwako.
We have to continue giving them that support, the support that they need, even them to feel they are part of the community, they are part of us, and so that also they can be able to contribute, because they also have talents. They have talents, and these talents, if we were to support them, these talents will be they will be able to exhibit these talents, and through the help that we are going to afford them.
Hospitali ya Hopkins iliyoko mjini Bungoma leo hii imeandaa mashindano ya nyika ya kilomita 7 kama njia moja ya kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa kufanya mazoezi ili kuimarisha afya. Kulingana na mkurugenzi wa hospitali hiyo Obonye Omweri, mashindano hayo yatakuwa ya kila mwaka, lengo kuu likiwa kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa kuimarisha afya njema kupitia mazoezi. Bildad Koskei na Paul Tanui ndio waliibuka wa kwanza na wa pili mtawalia kwenye mbio hizo, ambapo bingwa wa mita 100 nchini Ferdinand Omanyala na baadhi ya viongozi kutoka kaunti ya Bungoma akiwemo Gavana Kenneth Lusaka walishiriki.
Na madhumuni ya marathon hii ni kuweza kuhimiza watu wetu kuja kwa hospitali mapema, waweze kupimwa mambo ya pressure, mambo ya sukari, na pia waweze kuja kwa hospitali kwa mapema, na pia kufanya exercise ili magonjwa ile ya lifestyle, ile tunaita lifestyle diseases iweze kudhibitiwa mapema.
Na umeweza kuwa mchezo wa kufaulu kabisa, na huu mchezo utakuwa kila mwaka tarehe 10 mwezi wa 11 kila mwaka. Umeona ile team ya Paralympic team ama wale wenzetu ambao wako physically challenged wameweza kukimbia na wheelchairs. Tumeona cyclists wakikimbia, tumeona skaters, so ina incorporate everybody.
Fitness si for sportsmen, fitness si for wase wanataka ku achieve kitu in life, but normal person, anybody anaweza kuwa part of hii challenge.
Naam, kutoka Bungoma tuelekee Uingereza na kuangazia michuano ya EPL ambapo timu ya Manchester United iliweza kuilaza Leicester City mabao 3-0. Timu ya Nottingham Forest ikilaza Newcastle bao 1-0, huku Tottenham ikicharazwa mabao 2-1 na Ipswich. Na kwa sasa ni mtanange kati ya Chelsea na Arsenal ambapo wako sare tasa katika awamu ya kwanza. Watakuwa wanarejea hivi punde katika awamu ya pili, mabao yakiwa ni ama wakiwa sare tasa ni Chelsea na Arsenal, mechi babu kubwa ambayo inaendelea kwa sasa. Na kufikia hapo, mtazamaji, sina la ziada ila kuhitimisha taarifa zetu, japo niweze kusoma jumbe mbili tatu. Namuona Mark Mtoro anasema anatazama nikiwa Kericho, na wapongeza kwa habari kikamilifu Undugu TV, pongezi sana, shukran sana Mark Mtoro akiwa kaunti Ya Kericho. Mimi naitwa Victor Kayanda, nimekuwa naye Caroline Nyambura katika lugha ya ishara. Kwa wote ambao walifanikisha matangazo haya, nasema shukran sana mtazamaji kwa kutenga muda wako kutazama taarifa zetu. Mimi ni Victor Kayanda, kwaheri kwa sasa.